Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Kwa majina naitwa Yusuf Swaleh Ali Raia Bwango, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la vijana la Tanzania Youth Vision Association. Ni shirika ambalo lilianzishwa mwaka 2000 na kusajiliwa mwaka 2002 kuweza kufanya kazi za utetezi na ushawishi wa masuala mbalimbali ya vijana, hasa masuala ya kisera. Na mtakubaliana na mimi kwamba bajeti ni jambo la kisera. Kwa hiyo sisi kama shirika la vijana tangu mwaka 2013 kupitia miradi yetu ambayo tunaifanya kama shirika, sasa mradi wa Youth Engagement in Good Governance and Accountability, kwa maana uhusianishi au ushiriki wa vijana katika michakato mbalimbali ya kiutawala na kimamlaka, tumekuwa tukifanya chambuzi mbalimbali za kibajeti ambazo baada ya kupata ripoti ya uchambuzi kuweza kushare na watunga sera, sasa wabunge, viongozi, wizara husika, kwa ajili ya kuangalia namna gani wanaweza wakatekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo ina mwitikio au ina mtekenyo, inakuwa responsive katika masuala ya vijana. Kwa hiyo kwa mwaka huu pia, tangu mwanzoni mwa mwaka huu tumekuwa tukifanya kazi na washirika wenzetu. Fred Chebata Stiftung atajitambulisha hapa, ndugu yetu Amon, kama wadau wa maendeleo ambao wanafanya kazi mbalimbali Tanzania sasa katika masuala ya political inclusion, kuangalia namna gani watu wanaweza wakashiriki katika michakato mbalimbali ya kimaamuzi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulianza na local level advocacy inaitwa midaharo ya chini katika ngazi za halmashauri na ngazi za mitaa, na tulifika maeneo matatu. Tulianza na Mtwara, tukaenda Arusha na tukaenda Dodoma. Lengo kubwa la midaharo hii ni kuweza kukutanisha vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wanawake kuweza kuibua changamoto zao kuelekea mwaka wa fedha wa bajeti 21/22. Kwa hiyo tuweza kufanya Mtwara, tukaenda kufanya Arusha, tukafanya na Dodoma. Kama nilivyosema, lengo ni kukutanisha vijana na watu wengine kutoka katika hizo kada kuweza kuibua changamoto zao, lakini sio tu changamoto, kuweza kuainisha vipaumbele vyao vya bajeti kwa mwaka wa fedha 2021/22. Na miongoni mwa vipaumbele ambavyo vilikuwa vinafanana kote, vilikuwa katika sekta ya elimu na sekta ya afya, ikiwemo masuala ya miundombinu, ikiwemo masuala ya ajira, sasa katika sekta ya elimu tukiangalia idadi ya wanafunzi ambao wanakuwa enrolled kila mwaka na idadi ya walimu ambao wameajiriwa, hakuna uwiano. Na tunafahamu wote hapa kuna standards au kuna viwango ambavyo vinasema kwamba at least darasa moja lio wanafunzi kadhaa na kwa maana kwa mwalimu mmoja na kwa wanafunzi kadhaa. Lakini ukiangalia ambao mtakuja kupata uchambuzi, mtakuja kupewa na ndugu zangu wengine hapa, utakuja kuona kwamba enrollment kwa maana ya ongezeko la uandikishaji limekuwa ni zuri kwa maana ya kubwa, kuhakikisha kwamba kila mtoto au kila kijana ambaye anahitaji kupata elimu anaingia, kwa maana anaandikishwa kwenda kupata hiyo elimu. Kwa hiyo tumeona kuna baadhi ya changamoto ambazo tungependa kuishauri serikali yetu, ambayo tunaamini serikali sikivu, kuweza kuendelea kufanyia kazi katika hayo maeneo licha ya jitihada kubwa ambazo zinazidi kufanyika katika kuweza kutatua hizo changamoto mbalimbali ambazo zimeweza kuainishwa katika ripoti yetu ya uchambuzi. Kwa
Kwa mwaka 2021 jumla ya wanafunzi 214,000 hawakuandikishwa, ambapo mwaka 2020 jumla ya wanafunzi 104,000 hawakuandikishwa kulingana na malengo ya uandikishwaji. Katika uchambuzi wetu katika hili eneo la uandikishwaji, tumeona pamoja na juhudi za serikali katika kuhakikisha wanawaandikisha wanafunzi katika shule za awali na za msingi, bado serikali inahitaji kufanya juhudi kujua sababu za kutofanikisha malengo ya uandikishaji kwa wanafunzi wa awali na darasa la kwanza, na pia kuweka juhudi na mpango mpya kuwezesha kufanikisha uandikishaji wa malengo haya. Lakini pia tuliangalia eneo jingine ambalo ni uboreshaji wa miundombinu ya shule za msingi, ambapo hapa tumeona serikali ikifanya juhudi zake katika kuboresha miundombinu ya shule, huku tumebaini kuna upungufu wa miundombinu kama vyumba vya madarasa, madawati, matundu ya vyoo Na nyumba za walimu. Kwa mfano, hadi Februari 2021 jumla ya vyumba vya madarasa 3,049 ya shule ya msingi vimejengwa kwa kuongeza idadi ya vyumba vya madarasa kutoka idadi ya vyumba 12,500 571,000 vilivyokuwepo Februari 2020. Ukizingatia uhitaji na idadi ya vyumba vya madarasa, bado kuna uhitaji wa serikali kuongeza juhudi katika kuhakikisha inaboresha miundombinu ya shule za msingi na za awali kwa kujenga vyumba vya kutosha vya madarasa. Ukizingatia ripoti za BEST ambazo zinatolewa na wizara kila mwaka za takwimu ya wanafunzi, inaonyesha idadi ya wanafunzi wanaodahiliwa ni wengi ukilinganisha na miundombinu inakuwa jitoshelezi, sambamba na matundu ya vyoo na nyumba za walimu. Lakini katika eneo la elimu sekondari napo tumeona swala la usajili wa wanafunzi wa kidato cha kwanza, ambapo tumeona tumebaini kwamba zimeongezeka shule 228 katika kipindi cha miaka 4 kutoka shule 4773 ambapo shule 3601 ni za serikali na shule 1172 ni za binafsi. Hadi mwaka 2016 shule 5001 ambapo kulikuwa na shule 5001 ambapo shule 3742 zilikuwa shule za serikali na shule 1259 zilikuwa shule binafsi. Na mpaka kufika Februari 2020 imebainika kuwa idadi ya wanafunzi imeongezeka kutoka 1,869,000 hadi mwaka 2016 hadi kufikia wanafunzi takribani milioni 2 2020. Kwa hiyo kwa kuzingatia hivyo, tumeona idadi ya wanafunzi ni wengi ukilinganisha na shule zilizopo sambamba na madarasa na walimu na miundombinu muhimu ya shule. Kwa hiyo swala letu la utetezi hapo, tunaiomba serikali katika mwaka wa fedha ujao iangalie namna gani inaweza kuongeza bajeti katika sekta ya elimu ili kuweza kuboresha mazingira ya miundombinu ya afya.
Lakini pia tumeweza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo bajeti yetu imeweza kuzungumzia kwenye swala la chanjo, huduma za kinga, yani huduma za kinga kwa maana ya chanjo. Kwa hiyo sisi swala letu lilikuwa ni kuangalia namna ambavyo serikali kwenye bajeti zingine imekuwa ikieleza. Kwa mfano bajeti 2019 imeeleza 2019 2020 imeeleza namna ambavyo utoaji wa elimu ya kinga kwa vijana, ili elimu ya kinga kwa vijana lakini kwenye bajeti ya uchambuzi wetu uliweza kubaini kwenye bajeti ya fedha mwaka 2020 21 na 21 22 hakuwepo na mkazo wa hilo swala la kinga, ingawa kumekuwa na mafanikio makubwa kwenye kinga. Lakini sasa tunaendelea kusisitiza serikali iweze kuongeza juhudi kwenye hilo, kutoa elimu juu ya masuala ya kinga kwa wasichana, wamama pamoja na watoto kwenye jamii nzima, hususan huko vijijini ambapo ndio kumekuwa na changamoto kubwa zaidi. Lakini pia tulienda kutazamia swala la uzazi kwa mama na mtoto. Tunajua tumekuwa na changamoto nyingi sana zinazotokana na vifo vya mama na mtoto, ama mtoto anakufa ama mama anakufa. Sasa sisi tukawa tumejikita kwenye swala letu ambalo tumeweza kuliangalia na kulifanyia uchambuzi. Kumekuwa na ukosefu wa vifaa kwa maana vifaa na vifaa tiba kwenye zahanati na vituo vya afya, hususani vituo vya afya kwa vijana, vituo vya afya na kwa afya ya vijana, yani kwa maana kuwepo kwa mazingira rafiki ambayo yataweza kumfanya kijana aweze kupata huduma ya rafiki pia. Hoja yetu ya uchambuzi kwa nasema uchambuzi ulibaini kuwa licha ya uwepo wa vituo vya na zahanati vijijini huko na kata, serikali imeweza kuongeza juhudi za ujengaji vituo vya afya huko kwenye vijiji vyetu, lakini kumekuwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa vifaa na vifaa tiba, jambo ambalo linaweza kuathiri uwezo wa zahanati zetu, uwezo wa zahanati zetu na vituo vyetu vya afya kuhudumia vijana wengi katika maeneo ya vijiji na kwenye kata zetu huko pia. Lakini pia bajeti ya mwaka 2021 2022 haijaakisi mahitaji ya kutosha juu ya kuongezeko la vifaa na vifaa tiba, pia kufanya maboresho ya vituo vya afya ili viweze kutoa huduma ya uzazi wa dharura, kwa maana ya kuna kuwaga na shida, yani vituo vyetu vya afya hivi Vimeshindwa, vinaweza kuwa vinashindwa kutoa huduma za dharura za uzazi wa mpango. Tunaona wamama wanabidi wa ndugu zetu, mama zetu, dada zetu wanabidi wafanyie referral kwenda hospitali za juu kwa ajili ya kuweza kupata hizo huduma labda za upasuaji na nini. Sasa swala letu la utetezi tulikuwa tunaishauri, inashauriwa kuwa serikali ili vijana waendelee kupata huduma za afya uzazi vijijini kwenye kata na kwenye kata, serikali haina budi kuongeza bidii katika usambazaji wa dawa na vifaa tiba ili kuviwezesha vituo vya afya na zahanati kutoa huduma za dharura za uzazi, ikiwa ni pamoja na kufanya upasuaji wa kumtoa mtoto tumboni pindi mama anapokabiliwa na uzazi pingamizi, kwa maana pindi mama anaposhindwa kujifungua kwa njia ile ambayo inapaswa kujifungua. Pia serikali itengeneze mazingira rafiki kwa ya huduma za afya uzazi kwa vijana, afya uzazi pamoja na uzazi wa mpango, ili vijana rika au vijana barehe waweze kupata huduma hizo bila kwenda kuhofia ama kuogopa, yani mazingira yawe rafiki kwenye hivyo vituo vya afya na hizo hospitali zetu za kata. Huduma za afya wakati wa ujauzito, tumeweza kulitazamia hilo pia. Idadi isiyoridhisha kwa vijana ama wanawake ambao wanaweza kwenda kuhudhuria kwenye vituo vya afya. Kumekuwa na idadi ndogo zaidi ukilinganisha, yani serikali imeweza kuindicate ni kwa namna gani ambavyo sasa yenyewe inaweza kuenda kusaidia ama kuweza kuhakikisha kina mama wengi ama vijana wengi ama wanawake wengi wanaweza kupata wanaweza kuhudhuria kliniki. Sasa hoja yetu ya uchambuzi inasema katika uchambuzi ambao tumefanya tumeweza kubaini ongezeko dogo zaidi ya wajawazito kuhudhuria kliniki. Hii unaweza kulinganisha bajeti ya mwaka wa fedha 2021 2022 haijaakisi mahitaji halisi ya juhudi za serikali, mahitaji halisi ya juhudi za serikali za kufanikisha zoezi la uhamasishaji wa wajawazito wanaweza kuhudhuria kliniki. Kwa hiyo sisi kwenye uchambuzi wetu tumeweza kutoa pendekezo letu ama utetezi wetu. Serikali inashauriwa kuandaa mpango wa kuwafikia watoa huduma za afya vijijini, kwa sababu baada ya kuona wanawake wengi hawaendi kujifungulia, wanatumia kama sehemu ya ukunga vijiji, yani sehemu ya ukunga kwenye maeneo yao, wanatumia kama wakunga kwa ajili ya kupata kujifungulia huko kwenye maeneo yao. Lakini sasa sisi tunashauri serikali iweze kuandaa mpango wa kuweza kuwafikia watoa huduma za afya vijijini na mijini na kutoa mafunzo ili kuimarisha mahudhurio ya wanawake wajawazito katika kliniki katika maeneo yote mijini na vijijini pia.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.